Wale wanaomtumainia Bwana ni kama watu ambao ni kama mti iliyo kando kando ya mti ya mto. Yaani kando kando ya mto, mti huo hautahaibika, hautaumia, mti huo hautakosa kuzaa matunda yake. Ndiyo Mungu anataka hata sisi kama Wakristo, imani yetu na tumaini letu tuliweke kwa Bwana. Haijalishi uko katika kiwango gani, haijalishi uko kwa mateso ya aina gani, haijalishi umetengwa na kina nani, haijalishi kazi yako ni ngumu kuliko nini, lakini ikiwa tumaini lako liko kwa Mungu, hautawahi haibika, hautawahi teseka, hautawahi lia, hautawahi kosa kuzaa matunda ya maana. Hata kama familia yako inakuja kuharibika, hata kama nyumba yako imekuja kuharibika, lakini tumaini lako liko kwa Mungu. Mungu ana uwezo wa kutengeneza ndoa ile imekushinda. Mungu ana uwezo wa kutengeneza kazi ile ambayo yako ambayo imekufa. Ikiwa tumaini lako utaliweka kwake, atakuondoa katika kilio ulichokuwa nacho zamani, atakuondoa katika mateso uliyokuwa nayo zamani. Lakini inahitajika wewe ujikone.